Most of the time, we, the ordinary Kenyans, are the enablers of our oppressors. We are the enablers. We are the ones who strengthen them and enable them to oppress us. Because what do you mean? Ninasoma comments za hiyo video ya Nandi Hills, napata mtu ameandika hapo chini ati masaa ya kucheza pool inafaa iwekwe, si kucheza pool mpaka saa 6 usiku. What do you mean? No, because what do you mean? Napata hapo mtu akisemaje ati I advise them to work with their IDs. Watoto wengi wanaacha shule wanaenda kucheza hii pool. Ukiangalia hiyo video, those men are clearly showing their IDs. Mtu ako hivi ameshika ID but bado anawekwa makofi kama mtoto. What the Kenyans? Guy, it's hard. It is honestly hard to pump sense to some of you. It is hard. People are being, watu wanapigwa. Mwanaume mzima amelalishwa chini, anatandikwa. Ametoa mpaka ID ameshika hivi anawekwa makofi. Alafu unapata mtu kwa comment section ati kunafaa kuwekwa masaa ya kuchezanga hii pool. Si ichezangwe mpaka saa 6 usiku. One time. Drain that swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana na mfollow the round table. So guys, kuna kitu niliona mahali yenye ilikuwa inasema ati uzuri Ruto si tribal, tunasuffer sisi wote. And it is true. It is honestly true because tell me why I'm waking up to a trending video of young men in Nandi Hills playing pool and then police officers walk in, wanawalalisha kwa sakafu na wanawapiga, wanawachapa, wanawapiga yani kama watoi, wanawatandika tu like out of nowhere, unprovoked, like tu out of no, out of ni nyinyi mmewapata in fact, wanawapiga. We had a hashtag trending last year, last year but one, #EndPoliceBrutality, and now we have to go back to that. And every time these things happen, I hear people saying ati, oh, probably it's a distraction sijui from the amount of money that we have lost sijui where. Guys, nothing is a distraction. We have to concentrate on everything at once. That's why we always say stay woke. By staying woke, we mean know everything that is happening, everything. The amount of money we've lost, the people that are being police brutalized, the people that are being abducted, know it all. End police brutality. And one time. Na ninawapenda sana.
We, kuna video nimeona na haijanifurahisha hata kidogo. Polisi wanakuta vijana wakicheza pool. Kwani pool ni dhambi? Eh? Polisi wameshindwa kufanya kazi yao kabisa hadi sasa wamekuwa desperate, wanaendea watu wanajifurahisha. Eh? It's high time the government ijue, eh? Pool siku hizi sio ukora yenye walikuwa wanafikiria. Pool is therapy. Watu wengi huku wako na stress huko kwa nyumba, unapewa stress na bibi yako, unaenda kutolea kwa pool table bana. Eh? Kama pool iko na license, unauliza watu nini? Polisi saa ingine huwa mna misbehave, huwa mna overdo mambo bana. Eh? Kama hiyo video nimeona, unakuta vijana wakijifurahisha. In fact, hawa wenye wanacheza, they don't own that pool. Unafaa kudeal na mwenye pool kama kuna shida ya licensing and whatever. Haufai kuguza customers, unapiga vijana wenye walimekuja kutumia pesa zao kwa nini? Government should take action on those police officers wenye wamepiga watu wakicheza pool. Pool is therapy.
Then kuna hii video doing rounds of youth in Nandi Hill playing pool table, then polisi wakakam and start assaulting them. Since when did playing pool table start being a crime? Ilianza kuwa makosa lini? Eish, hizi kuprovoke wananchi, then police station zikichomwa, mnaanza kuleta shida. Hawa watu wa D plus wanakuwaga na kashida, wanakuwaga na hasira mingi sana bana.
Na by the way ni ukweli Ruto si tribal, kwa sababu tell me why the young people wako Nandi Hills, au ni wa Nandi Hills, walikuwa tu mahali wanacheza pool vizuri sana, wasumbui mtu, wameenda tu kutoa stress zao za siku. Na by the way kama hujui kucheza pool huwezi elewa relief pool inapeanga mtu. Unasikianga tu by the way uko relax, uko decompressed, maisha inaweza resume the next day. Tell me why polisi wanaingia wanawatandika vita, wanawaunda, wanawaunda, yani hadi wanalala chini, alafu wanatoka wanaenda, ni kama mlitoka saa kutua kwa streets, Ndio tulizidi kuwa expose, mkachoka kutu abduct, which by the way has resumed. Sasa mnatupata kwenye tunakaa na vijana wenzetu, kutupiga, sijui mnataka nini na sisi mume guy.
Majamaa, mimi nimeni bulanda. So kuna video fulani iko hapa kwa community inafanya nini inakula round. Hii video inaonyesha mafedi wa area fulani yenyewe maman man wanacheza pool. Alafu wanaenda wanawashika mjamaa, wanawaona walk kitu hiko. So hii samu imeleta noma sana. Juu hii samu ilifanyika area fulani julikana kama nini Nandi Hills. Na hao mafedi walikuwa wanapiga shughuli ni mafedi wa nini wa Tinderet Police Station hiyo area. Hivyo ndio inasemekana. So hii video ilitumiwa mpaka nani RC huko pande za wapi za Kericho. So RC akasummon wabigiwa nini wa hiyo area including county commander hiyo area, na wakaenda wakapiga mkutano. So venye county commander akapatiwa order na RC akuja kupiga uchunguzi hiyo area juu nini ilikuwa ina happen. Amekuja akapata ati hiyo area kulikuwa na operation. Alafu kitu fulani ni ati yeye ni county commissioner lakini hakuwa ameambiwa, yeye ni county commander lakini hakuwa ameambiwa ati kuna operation hiyo area. Sasa kombi na chacha unasikia mpaka bubu alikuwa kwa squad akapigwa mjamaa. Sasa tunabanja hiyo kesi inaweza enda hivyo mjamaa, naweza kula mtu mmoja. Juu pia county commander hizi kubali ati nome mwangukie. Juu yeye anasema juu kama kulikuwa operation. Ile operation sema alikuwa anajua ilikuwa I think ni 10th UDA wakipiga kura. Sasa hii ni noma. Ili lazima itakula Fedi. Wewe ngoja. Fedi moja lazima itamkula. Bulanda.
Hello my guys. Sincerely speaking, after kuona hiyo video ya Nandi, au mapolisi wakipiga hao watu walikuwa wanacheza hiyo pool. Sina uhusiano wote na any police officer. Nyinyi ni wanyama, nyinyi hamna huruma. Hiyo ma stress zenu mwenye mnakuanga nazo, mnaenda kupiga patrol, mnachapa watu for no reason, mshindwe na mlaaniwe kabisa. That incident shows that police officers are ni kama wanyama wa pori, hawana huruma kabisa. Unawezaje piga mwenzako, unachukua rungu unampiga ya kichwa, unamkanyanga kichwa, unamkanyanga kila mahali for no genuine reason? Eti sasa wewe you are superior juu umevaa hizo mauniform za takataka. How can you just do that? Me hata I'm even shocked, hata I can't even wa na haki haki haki. Na hao vijana wamewarespect, wamelala chini. Pool ni kitu yenye imeitikiwa na serikali ya Kenya. It's a legit game. Inachezwa for leisure, watu ya kupass time, na unakuja kuwasumbua, kuwa distract watu wakipasi time yao. Mshinde na mlaaniwe kabisa. You can't do that to another mtoto wa wenyewe na u expect wako wafaulu kwa maisha. Shame on you and shame on you.
Then kuna hii video doing rounds of youth in Nandi Hill playing pool table, then polisi wakakam and start assaulting them. Since when did playing pool table start being a crime? Ilianza kuwa makosa lini? Eish, hizi kuprovoke wananchi, then police stations zikichomwa, mnaanza kuleta shida. Hawa watu wa D plus wanakuwaga na kashida, wanakuwaga na hasira mingi sana bana.